Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi inayoitwa Mwana wa Usiku. Tukumbuke kidogo sehemu ya pili mahala ilipoishia. Na hivyo safari yangu ya kuelewa nguvu ya dua, Qur'ani na imani ya kweli ilianza rasmi. Lakini sikujua bado kwamba mbele yangu kulikuwa na jaribio kubwa zaidi, jaribio la kutambua ni nani hasa aliyekuwa amepeleka uchawi huo kwangu na ni kwa nini. Sasa tuendelee na sehemu ya tatu. Tulipoendelea na safari yetu ya kiza, baada ya kushuhudia yale matukio ya ajabu nyakati za usiku, tulihisi kuwa yale tuliyoyaona bado hayakuwa mwanzo wa kila kitu. Usiku ulikuwa mzito, upepo ukapiga, vumbi vikaanza kucheza juu ya ardhi mithili ya moshi unaotoka kwenye moto. Tulitembea kwa uangalifu, kila mmoja akisikiliza mapigo ya moyo wake mwenyewe. Mara tulisikia mlio mzito kutoka ardhini, kama mlango mkubwa wa chuma ukivunjwa. Wote tulisimama kimya. Ghafla ardhi ikatetemeka kwa nguvu, kana kwamba kuna kitu kikubwa kilikuwa kikijaribu kujitoa kutoka ardhi ya udongo. Kilio cha upepo kikazidi na anga likafunikwa na mawingu meusi yaliyobeba radi na umeme. Nilihisi baridi kali ikipenya kwenye mifupa yangu, lakini moyo wangu ulikuwa thabiti. Nikawaambia wenzangu, msikate tamaa. Hii ni dalili ya kwamba adui anaelekea kujitokeza, na kumbukeni, hakuna giza linaloweza kuzuia nuru ya Mwenyezi Mungu. Ghafla udongo ulipasuka. Kutoka humo akatoka kiumbe mkubwa mno mwenye macho mekundu kama makaa ya moto, mdomo uliojaa meno marefu na mikono iliyofunikwa kwa minyororo ya zamani. Alipiga ukelele uliotikisa vilima, akasema kwa sauti nzito, enyi wageni wa dunia hii, kwa nini mmeleta nuru yenu kwenye eneo la giza langu? Hapa ni kwetu, si kwenu. Rudini kabla hamjakutana na hasira za majini na wachawi waliolala kwa karne nyingi. Wengi waliokuwa nami walitetemeka, wengine walitaka kukimbia, lakini nikainua mkono wangu nikasema, hatukuja kwa makusudio ya uovu, bali kwa kujua siri ambazo zimewatesa wanadamu kwa muda mrefu. Wewe na wenzako mmejificha katika kivuli, mkipoteza watu kupitia uchawi, mateso na ndoto mbaya. Sasa mwanga umefika na hakuna wa kuzuia. Kiumbe huyo alicheka kwa dharau, sauti yake ikawa kama radi ikigongana na milima. Unadhani dua zako na maneno yako ya Qur'ani yanaweza kutuzuia sisi? Tumekuwepo kabla yako, tumeona vizazi vingi vikija na kuondoka. Wachawi wetu wametufundisha hila zisizohesabika. Nikamtazama kwa ukali, nikajibu, ndiyo, mmeishi muda mrefu, lakini kila kilicho na mwanzo hakika kina mwisho, na mwisho wa giza ni mwanga. Mwisho wa uchawi ni Qur'ani, mwisho wa majini waovu ni dua za waumini. Baada ya maneno haya, upepo ulizidi kuzunguka na sauti za maombi zikasikika kutoka midomo ya wenzangu. Kila mmoja alinyanyua mikono yake akimlilia Mola. Wakati huo kiumbe mkubwa akaanza kuyumba, kana kwamba nguvu ya dua na Qur'ani ilikuwa ikimchoma ndani ya nafsi yake. Ni nani amewafundisha siri hii? Alipiga kelele huku akitetemeka. Nikajibu kwa utulivu, hatukufundishwa na mwanadamu, bali na kitabu cha Mola wa ulimwengu. Qur'ani ndiyo silaha yetu na hakuna uchawi unaweza kusimama mbele yetu. Kisha nikaanza kusoma aya za Qur'ani kwa sauti ya utulivu lakini thabiti.
Nuru kali ikaonekana kutoka ardhini na kuenea angani, ikapasua giza na kuvunja minyororo iliyokuwa imefungwa kwenye mikono ya kiumbe huyo. Alipiga ukelele wa mwisho akageuka kuwa moshi mzito uliotoweka angani. Wenzangu walibaki wameduaa, macho yao yakibubujika machozi. Walinigeukia na kusema, bila dua na Qur'ani tungeliangamia. Leo tumeshuhudia kuwa kweli hakuna kinga zaidi ya maneno ya Mwenyezi Mungu. Nilitabasamu nikawajibu, safari bado haijaisha, lakini tumethibitisha kuwa mwanga wa haki unaweza kushinda giza lolote. Hii ni mwanzo tu wa vita kubwa itakayokuja. Usiku ule ukawa kimya, lakini tulijua tulikuwa tumevuka mpaka mwingine katika historia ya maisha yetu, mpaka kati ya uoga na imani, kati ya uchawi na Qur'ani, kati ya giza na nuru. Tukutane katika sehemu ya tatu ifikapo kesho saa 3 kamili za usiku.